Bwana makofi yako ya shangwe tena. Karibu sana. Karibu sana, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Basi niombe tuweze kukaa chini na kuanza kulisoma neno asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwanza kabisa nishukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wa Mungu, na nishukuru Mungu kwa ajili yako uliyewezeshwa ili kwamba uwepo hapa asubuhi ya leo. Amena. Amena. Ami pia nishukuru Mungu kuniwezeshwa ili kwamba Mungu amenipa kibali niwepo mbele zenu tukilichangia neno la Mungu ambayo ni chakula cha uzima. Haleluya. Haleluya. Basi kwa wale tulioanza nao toka Ijumaa, tulikuwa na neno linalozungumza kuzijua nguvu zilizoko katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amena. Lakini leo neno la utangulizi tumejifunza neno la kumtumainia Bwana. Kwa wale waliokuwepo tumejikumbushwa neno la kumtumainia Bwana, na aliyehubiri ametoa mifano mizuri na waliotangulia namna walivyomtegemea Mungu. Na uzuri wa bahati tumepata ushuhuda mwingine wa mtu aliyekuwa na mdogo wake mgonjwa, wakakosa cha kufanya kama familia, wakasimama kwa kumtegemea Mungu. Haleluya. Na Mungu akaonekana katika tegemeo hilo hilo, na aliyekuwa mgonjwa akasimama akawa mzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza namna ukiwa peke yako, namna gani unaweza kutegemea Mungu, kwa sababu wako wengi ambao wana uwezo lakini uwezo wao haujawasaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa basi, kichwa cha somo cha leo tutakwenda kujifunza moto wa Roho Mtakatifu usizimike ndani yako. Moto wa Roho Mtakatifu usizimike ndani yako. Moto wa Roho Mtakatifu usizimike ndani yako. Kichwa cha somo, moto wa Roho Mtakatifu usizimike ndani yako. Kama unaandika, andika, hicho ndicho kichwa cha somo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini tuseme hivyo kwamba moto wa Roho Mtakatifu usizimike ndani yako? Ni wazi kwamba tunajua kwamba mitume miongoni mwao kabla hawajapata Roho Mtakatifu walimsaliti Yesu, na wengine wakakana imani, na wengine wakamkana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yule Roho alikuwa bado hajawa ndani ya mioyo yao. Amen. Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawa ndani ya mioyo yao. Lakini hata wakati huu tulionao kuna manabii na mitume mbalimbali tofauti tofauti. Wale ambao hawana Roho Mtakatifu haishazimika, wanajiongoza wenyewe na kutafuta maarifa yao wenyewe. Na tunajua kazi ya moto ni kuchoma ama kuteketeza majani na miti, lakini Roho Mtakatifu naye huisha na kuunguza dhambi na makosa yaliyo ndani yetu. Bwana asifiwe.
Ni wajibu wa kila Mkristo aliyebatizwa kutunza moto wa Roho Mtakatifu usizimike. Maana utakaporuhusu Roho Mtakatifu akazimike ndani yako, tabia yako inabadilika na marafiki wanabadilika, hata kanisa hatakuona tena. Lakini utakapotunza huu moto wa Roho Mtakatifu, imani inaongezeka, karama na vipawa unavipata, na kisha unakuwa mtumishi na mtume wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa kuwa huyu Roho makazi yake ni ndani ya roho yako na roho yangu, lazima tutengeneze mazingira mazuri ya Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Kwa kuwa Roho Mtakatifu makazi yake ni ndani yako na ndani yangu, tutengeneze mazingira ya kuhifadhi huyu Roho akae ndani yetu, ili akikaa ndani yetu na moto tawaka, na kisha ushuhuda utaenda mbali, na kazi ya Bwana itaifanya kazi kwa uaminifu. Maana chochote kitakachoingia ambazo si chake kitateketea na kuangamiza. Bwana asifiwe sana. Amena. Hebu tuangalie kitabu kile cha Mithali. Kitabu kile cha Mithali. Mithali ile 4:23. Mioyo yetu ndipo kunakohitajika makazi ya Roho Mtakatifu. Kwa tuangalie Mithali 4:3, Mithali 4:23. Niombe aliyepaona tusaidiane kusoma. Yule aliyenisaidia juzi yuko wapi? Okay. 4:23. Naomba ufanye haraka.
Biblia inasema Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Ubarikiwe sana. Anasema katika vitu vyote uwezavyo kuvilinda, katika vitu vyote uwezavyo kuvisimamia, katika maisha na mali nazo uwezavyo kuzisimamia, kuzilinda, cha kwanza, first priority, roho yako. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa nini? Ndimo kunakotoka chemichemi ya uzima. Tunaposema chemichemi ya uzima, ni uhai wa mtu, nafsi ya mtu. Uhai wako unatokana na moyo ulionao. Na ndiyo maana shetani katika vitu anavyovivizia ni nafsi yako, moyo wako. Sura yako na matendo yako yanatokana na roho ulionayo. Maana roho ni kiumbe kichomo ndani ya mwili. Lakini sasa matendo yake ya ndani hujulikana nje. Tunaanza kuona namna ulivyo, namna unavyotembea, tabia zako ni zipi. Hizo tabia zilitokana na moyo ulionao, na tabia zilizomo ndani ya moyo zitatoka nje. Ndio maana nasema katika vitu vyote uwezavyo kuvilinda, linda moyo wako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wengi siku hizi akiwa anatembea anakuwa na mabodyguard wa kumlinda, wanakuwa na silaha wa kuwalinda, wanakuwa na bistoni ya kuwalinda. Lakini waliookoka, kitu cha kwanza, tulinde mioyo yetu kuliko vitu vyote tuvilindavyo. Kwa nini? Kwa sababu ndiko zitokazo chemichemi ya uzima. Ule moto wa Roho Mtakatifu ndio chemichemi yako ndani ya maisha yako, ili kwamba ufanye huduma nzuri na maisha yako mazuri yawe kubarikiwa. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Shangilie Bwana mvigelegele kwa makofi yako. Haleluya. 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 Amen. Bwana asifiwe sana. Inasema hivi: humo Humo ndimo chanzo cha uzima ulionao, yani nafsi yako ya uhai. Humo ndimo ndiko chanzo cha uzima, yani ulionayo nafsi ya uhai. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu mmoja nilikuwa nakaa naye, akabahatika akapata dola za kutosha. Alafu zile dola za kutosha akapanga ili kwamba afanye miradi tofauti tofauti. Ile miradi aliyoipanga panga vizuri kabisa, ni mtu ambaye namjua na kanaye. Zile dola akaweka, akachukua, akasema hapa nataka nizihifadhi vizuri sana. Chini kulikuwa na floor, cement. Juu ya cement kuna carpet. Akachukua zile dola akafunua kidogo carpet akaweka chini ya carpet, kusudi kwamba hapo ndiko kuna hazina yake, hapo ndiko kuna mali yake, hapo ndiko kuna uzima wa future yake. Akaweka chini ya carpet. Hakujua kama carpet inatengeneza umande ama ukungu. Yeye akalala safi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Akajua kwamba nilitunza sehemu ambako mtoto na mke na fulani na fulani hawezi kuiona. Alipopanga safari sasa kwenda kutafuta gari ya kununua na mali zingine afanye, kwenda kuangalia kuta zile dola zilishakuwa chakavu, zishabadilika rangi, zingine zishaoza. Haleluya, haleluya. Alisahau kulinda moyo. Na uzuri wa bahati, unapolinda moyo na Roho Mtakatifu ndani yako hukupa hekima na namna ya kutunza maisha. Lakini chochote kile ukifanyacho hubarikiwa, maana umemtanguliza nini? Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimesema kichwa cha somo ni nini? Kichwa cha somo, moto wa Roho Mtakatifu usizimike ndani yako. Na moto wa Roho Mtakatifu hukaa ndani ya mioyo yetu, na mioyo yetu lazima tuitunze kuliko vitu vingine vyote tuweze kuvitunza. Tabia za mtu hubadilika toka moyoni, si matendo. Matendo ni after, ni action, ni after matendo. Lakini cha kwanza kabisa, ndio maana mtu anapokosea hatuendi kushauri matendo yake, ila twashauri roho. Maana ukibadilisha roho umebadilisha na manini? Na matendo. Bwana asifiwe sana. Nimesema namba moja ilikuwa humo ndimo ndiko chanzo cha uzima ulionao ndani ya nafsi yako. Namba mbili ambayo ni B, ndani yako ndimo kuna ibada na ushirika. Humo ndimo kuna ibada na ushirika. Ni vitu viwili tofauti. Tunaposema ibada ni hii tulionayo, lakini ushirika nao ni ushirika utokanao na chanzo cha kushiriki meza ya Bwana, ambao huvuvia Roho Mtakatifu ndani yake na kisha kuimarisha ibada hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana gani? Ni kwa sababu ya ule moto tulionao. Ni kwa sababu ya ule moto tulionao. Unapokomaza na kutunza, hukutengenezea mazingira ya ibada. Na kwa kuwa hiyo ibada imesimama na Roho Mtakatifu, wangapi walishajazwa kwa Roho Mtakatifu? Wangapi wananena kwa lugha? Bwana asifiwe sana. Hivi niulize swali, wale wanaonena kwa lugha, ni maneno umetengeneza uliyoandika ama ni lugha unayoijua? Sijasikia bado.
Ni maneno uliyotengeneza ama ni lugha yako ama ni vitu vilivyoandika chini unasoma? Ni nini? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu akushukiapo, unahunena kwa roho, hunena kwa lugha mbalimbali asiyeweza kujua mwanadamu yeyote. Connection ya Mungu. Na huo ndio moto tunaozungumza leo hii. Kanisa tunahitaji kutunza moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu, ili kwamba ule moto ulete shuhuda na kazi za Mungu zifanyike kwa ufanisi ndani ya kanisa. Sasa hii namba 2 tumesema kwamba ndani yako ndimo kuna ibada na ushirika unaoshirikishwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaitwa wa Pentecost, ni watu waliojazwa na nguvu za Roho nini? Mtakatifu. Namba 3, humo ndimo kunapatikana huduma na karama za Roho Mtakatifu. Ndani ya ule moyo uliotunza, ndani ya ule moyo tunza kuliko vingine vyote uvitunzavyo, ndani mwake kunapatikana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akisha ingia ndani yako, naye huleta hivi vitu ambavyo nimekutajia hapa. Amen. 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 Ukishatunza Roho Mtakatifu, naye huzalisha huduma hizi, ambao humo ndimo kunapatikana huduma na karama za Roho Mtakatifu. Ikiwa mtu anaweza kawa na karama za uponyaji, ikiwa mtu anaweza kuwa na karama za mambo ya ufunuaji ama za mambo ya miujiza, ni kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tumesoma kwamba ile Mithali 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zikutokazo chemichemi za uzima, ama chemichemi za Roho Mtakatifu, chemichemi za uzima. Bwana asifiwe sana. Hebu nisaidie muulize ndugu yako uliyekaa naye, katika ulinda vitu ulivyolindavyo unalinda nini? Katika vitu unavyovilinda unalinda nini? Muulize. Amekujibuje? Hivi ni kweli tumesema kwa hakika kweli? Ni kweli, sio uongo? Maana kuna watu wengine kwa tuko hapa, yeye ukiangalia hulinda kama gari yake, ana gari nzuri, hulinda kwanza gari yake kuliko hata mke wake, kulinda hata mtoto. Amen. Kwa sababu yeye anatanguliza mali. Kuna watu wengine ukiwagusa upande wa mali, bora uchukue mke wake. Bwana asifiwe sana. Unafikiri divorce inatoka na nini? Talaka, thank you. Talaka inatoka na nini? Kama angeweza kulinda ndoa, talaka ingekuwepo? Kwa hiyo kuna priority, kitu cha kwanza cha lazima alichokiweka kuliko nini? Ukigusa mali yake, bora uchukue nini? Ndoa. Bwana asifiwe sana. Na wengine ukigusa mali zao, bora uchukue mke. Mimi huwa namwambia na mke wangu, na nakupenda sana kabisa, nakupenda, lakini sikupendi kuliko Yesu. That's true. Nampenda Yesu, lakini namba moja kwanza ni Yesu. Bwana asifiwe. Maana huyu Yesu ndiye aliyenichagulia niowe nani, na ndiye aliyemleta kabla sijamjua, lakini huyu Yesu pia ndiye ameimarisha ndoa. Sasa kwa nini ya kwanza nimthamini yeye kuliko Mungu? Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimekwambia watu wengine nao hulinda mali zao kuliko mke wake. Ni bora ukigusa mali yake, bora uchukue mke.
Mungu atuhurumie sana. Nimesoma majuzi kati deadline fulani kikisema kuna mtu aliyekuwa amemuuza mtoto, ni mtu wa South Africa, milioni 5 kwa hela za kule. Bwana sifiwe sana. Milioni 5 akauza mtoto. Bahati nzuri alikamatwa akafunga mashtaka ya mahakamani. Kwa nini? Katika vitu yeye anavyovithamini ni mali. Na ndio maana nimekuuliza uliyekaa naye mniulizie vizuri huyo. Katika vitu alivyo navyo, cha kwanza kukilinda, nalinda nini? Maana tunaweza tukawa tunahubiri hapa, kumbe mwenzetu ana jambo lake, hatuelewi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tumesema hivi kwa katika namba 2, namba 1 hiyo. Humo ndimo chanzo cha uzima katika nafsi yako ya uhai. Kwa hiyo katika uzima wa uhai lazima uchague huyu Yesu Kristo akutunzie huu moto ambao ni Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Unapoona hawa wazazi wetu wamekaa pale, ndoa yao kuimarika mpaka hivi, amena, kuna chaguo la kwanza ambalo alichagua Yesu awatunzie ndoa. Si vyepesi kukaa katika watu ambao hamkujuana tangia utotoni, si ndugu, si rafiki yako, sio dada yako, ni mtu tu baki, alafu mkae katika amani na furaha miaka yote pasipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yenu. Ni mifano mizuri hata kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Na tumesikia tangazo la ndoa, tukutakie ushirikishwaji wa Roho Mtakatifu ndani yenu katika ndoa yenu. Bwana asifiwe sana. Chaguo la kwanza iwe Roho Mtakatifu, asiwe mwanadamu. Mwanadamu na kudisappoint, anabadilika. Bwana asifiwe sana. Sasa basi, tuangalie faida tatu za kutunza moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Faida tatu, tutakwenda haraka haraka kulingana na mida tulionayo. Faida ya kwanza, Roho hukaa katika shuhuda kweli ya namna ambavyo wewe mwenyewe au watu hawawezi kukushuhudia. Bwana asifiwe sana. Roho hukaa katika shuhuda ya kweli ya namna ambavyo wewe mwenyewe huwezi kujishuhudia wala ndugu yako hawezi kushuhudia, lakini Roho Mtakatifu hukushuhudia. Tafsiri yake ni kwamba Roho Mtakatifu anapokushuhudia, kwanza kushuhudia katika maisha unayoishi ya utakatifu. Mahali ambako hujafika, watu wamesha kusikia kwamba kuna mtumishi fulani maeneo fulani, tumwalike. Huwajui na wewe huwajui, hawakujui, lakini Roho Mtakatifu alishafika kabla yako wewe. Hiyo inakuwepo ama haipo? Ipo haipo? Baba Askofu, hiyo haijawahi kutokea wewe sana. Ni kazi ya Roho Mtakatifu akushuhudiaye namna wewe huwezi kushuhudia, wala rafiki yako hawezi kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Mimi huyu baba askofu nimeanza kumjua miaka ya nyuma sana, kwa miaka ya mwanzo mwa 90, katikati ya 90. Alikuwa ni jina maarufu. Ukisikia Fredrick Simon, kweli I say, yani basi alivuma miaka ile, na mimi nikasema lazima niende. Alikuwa ana mkutano Civic Center Kigoma mjini, Kigoma Mwanga. Siku hiyo uwanja ukafurika, uwanja wote yani mpaka huko, kila mtu anahitaji amuone huyu ni nani. Bwana asifiwe sana. Na baadhi ya mahubiri aliyohubiri bado nakumbuka huyu.
Miujiza ikafanyika, viwete vikatembea, viziwi vikafunguka, wagonjwa wakapona, pepo zikatoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Si yeye aliyefanya, ni kile kilichomo ndani yake alichokitunza kifanye kazi. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Lazima tutunze moto wa Roho Mtakatifu uwezao kuteketeza makapi na uchafu wote. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu hukushuhudia. Tuangalie kitabu kile cha Mathayo, Matthew 3:16. Matthew 3:16. Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16.
Yes.
Biblia inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfungukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Endelea kidogo.
Mstari wa 17, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu anashuhudia huyu aliyebatizwa kwamba si mtu wa kawaida, wala yeye hajajieleza, hajajitambulisha, na watu wengine walikuwa wamezunguka, wengine walikuwa hamjui, lakini Roho Mtakatifu akashuka kama hua, akashuhudia kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependea naye, tena msikilize. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu niulize, anayekushuhudia wewe ni nani? Serikali za mitaa. Baba Askofu amesema anayetushuhudia ni serikali za mitaa. Je, wewe unashuhudia na nani? Bwana asifiwe sana. Amena. Tutengeneze mazingira ya Roho Mtakatifu ashuhudiaye tabia zetu. Mungu asifiwe sana. Kuna watu wengi wamepona kwa sababu, juzi nilikuwa nasema hapa madhabahuni kwa namna ya kesi niliyokumbana nayo, lakini akatokea mtu mwingine akanishuhudia kwamba huyu navyomjua hawezi kufanya mambo kama haya. Wale kuwepo walisikia, si hivyo? Si kweli? Ambapo mimi singeweza kusimama kwenye court. Hizi court? Mahakamani, ili kwamba niweze kujieleza. Sina experience aina yote kwamba nijieleze, nianzie wapi, hata sheria sizijui. Akatokea mtu mmoja kunisimamia kwamba huyu namjua, sijaongea naye, sina taifa naye, mimi naingia tu mahakamani. Mwingine akasimama kunishuhudia kwamba huyu namshuhudia, matendo yake ni mazuri, wala hawezi kuiwa katika makundi haya. Bwana asifiwe sana. Yesu kadhalika, kabla hajajieleza akashuhudiwa, watu wakaanza kumjua, kumbe ni huyu, wakaanza kumfuata. Amena. Hiyo namba moja. Namba mbili. Ya kwanza nimesema Roho hukaa katika shuhuda, shuhuda ya kweli ya namna ambavyo wewe mwenyewe au watu hawezi kushuhudiwa ipaswavyo. Namba mbili, Roho husaidia kushinda jaribu. Roho husaidia kushinda jaribu. Amena. Roho hukusaidia kushinda jaribu. Na hii tunakwenda kuisoma kitabu kile cha Luka 4:1-2. Kitabu cha Luka 4:1-2. Niombe aliyepasoma anisomee.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, na Yesu Alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Mstari wa pili, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata kilipotimia aliona njaa.
Ubarikiwe sana. Biblia haijasema Yesu akiwa na Roho Mtakatifu. Biblia haijasema Yesu akitembea na Roho Mtakatifu. Biblia imesema hali Yesu akiwa amefanya nini? Kanisa. Hebu naomba yes. Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, which means kilichojaa tunakielewa namna kilivyo. Hali amejaa Roho Mtakatifu. Hali amejaa Roho Mtakatifu. Akawa tayari kwenda kujaribiwa na nani? Maana kwamba yule anayemjaribu ni sehemu hata robo haifikii, kwa sababu huyu amejipanga, amejaa. Bwana asifiwe sana. Sasa unapokwenda kumjaribu, tafsiri yake ni kwamba ni igizo unalifanya, testing. Mwingine naye amejaa Roho Mtakatifu. Ndio maana kichwa cha somo tumesemaje? Moto wa Roho Mtakatifu sifanye nini? Uzimike wapi? Ndani ya roho zetu. Tunapata washirika wa vuguvugu kwa sababu ya hili. Na wengine wanafanya dhambi, makosa mengi, lakini hata kutubu hawana. Maana yule awahimizaye kutubu hayumo ndani yao. Yule awezaye kuchange attitude, tabia zao, hayumo ndani yao. Yule aweze kuwaongoza hayumo ndani yao. Sasa unataka fanyeje? Inakuwa mzigo kwa kanisa na kwa familia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazima tutunze moto wa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Na huyu ndiye ashughulishaye sana namna kukuongoza kuomba. Huyu hujishughulisha sana namna kukuongoza katika mienendo yako. Na huyu hukuchagulia hata rafiki ulionao. Amen. Mtu mmoja akanijia akaniambia, Bwana, unaonaje tufungue kanisa? Tufungue kanisa letu. Nikamwambia ni wazo nzuri, lakini wito wangu sio wito wako. Wewe una wito wa kufungua kanisa, mimi sijawa na wito wangu. Tunaweza kufungua kanisa baadaye na uka wito wake ukaniacha pale. Kwa hiyo lazima nisikie wito wangu nasemaje. Huyu tukaagana, yeye akaenda kufungua kanisa. Ndani ya miezi mitatu ameshahama kanisa lingine. Mungu atumie sana. Baada ya miezi mitatu mingine, minne mitano, Aisha oa mke wa pili. Hebu jiulize, nisingeweza kuongozwa katika akili ya kihekima na maarifa, singekutana naye. Je, ningekuwa wapi? Je, na mimi ningeoa mke wa pili? Ha? Ananiambia ningekuwa nao saba. Katika vitu vyote unaweza kuvitafuta, tafuta Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Familia zilizosimama katika maneno ya Mungu ni kwa sababu ilijua kutunza Roho Mtakatifu na familia zikasimama. Kila marafiki, kila familia unakuta ni marafiki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kijana wangu Simon amenifurahisha kitu kidogo ambacho nimejikuta kwamba ni kuna friend na best friend. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Friend, best friend. Huh? Samson, sorry for that. Samson. Nimekuta kwamba yeye na baba na mama ni best friend. Nimechunguza kidogo, nikakuta ni mabest. Jambo likitokea kidogo cha kufurahisha, gonga kidogo.
Gonga kidogo. Umevaa vizuri bwana. Mama umehubiri vizuri, piga kidogo kidogo. Lazima kutena moyo katika kila ambacho mtu mwingine kuifanya. Familia inaweza kuwa familia akiwe wasiwe marafiki. Mume wako anaweza kuwa mume wako asiwe rafiki yako. Mke anaweza kuwa mke wako asiwe rafiki yako, na watoto ni hivyo vile. Palipo na Roho Mtakatifu hukuconnect na kuwa familia moja yenye upendo. Maneno haya sio yangu, ni Biblia. Na Mungu kuanzisha ndoa alianzisha kanisa, familia. Familia ndio kanisa. Lakini mwingine akaja kutafuta kuua, kuiba na kufanya na kuua hii familia. Ndio matokeo haya leo. Bwana asifiwe sana. Lazima tuweze kujua namna kutunza huyu Roho Mtakatifu ndani yetu asizimike. Atakapozimika, na rafiki zako ulionao wanakukimbia, tabia zako zinawakimbiza, na bahati mbaya yote na unavyovitafuta hufanikiwi. Na watu wengine wameugua mapresha kwa sababu ya mawazo, wengine wameugua hata matumbo kwa sababu ya mawazo. Kwa nini? Wameshindwa namna kusolve tatizo. Bwana asifiwe sana. Namba tatu. Huleta ibada ya ushirika, ya kushiriki ushirika mtakatifu. Huleta ushirika wa kushiriki meza takatifu. Huyu Roho. Na hili ndicho ambacho Yesu alituambia namna kufanya kutokimbia ushirika ili kuunganishe naye pia. Bwana asifiwe sana. Tuangalie maandiko matakatifu, kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Wakorinto wa kwanza 11:24. Wakorinto wa kwanza 11:24. Wakorinto wa kwanza 11:24. Tuangalie Yesu alichotuagiza. Na hili jambo tulifanye katika damu na nyama, ama hili jambo tulifanye katika elimu yetu, hili jambo tulifanye kama mazoea, ama hili jambo tulifanyeje? Karibu kijana, karibu some.
Biblia inasema, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fanyeni hivi kwa nini? Kwa nini? Kwa ukumbusho, kukumbuka kifo chake, agano lake, Roho Mtakatifu huyu, ili tufanye haya kwa kukumbuka. Naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndiyo mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Sisi fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Juzi nilipokuwa nikihubiri niligusia namna ya watu hawana hamu ya kushiriki ibada, namna watu ambao hawapendi maneno ya Mungu, namna watu wamekuwa wamesaliti kanisa. Kwani kwa sababu hawana ulinzi wa Roho Mtakatifu. Walio hapo wanakumbuka. Nikasema kuna kitu kinaitwa utikilo, ukosefu wa kinga rohoni. Roho Mtakatifu hayumo ndani yao. Sasa Yesu anatuagiza tuyafanye haya kwa ukumbuka yeye. Na Roho Mtakatifu ndiye atukumbushaye, atusimamishaye ili tusimame. Katika damu na nyama mimi siwezi, lakini yupo mmoja aniwezeshaye. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yupo mtu mmoja aniwezeshaye kushiriki ibada vikamilifu.
Yupo mtu mmoja niwezeshaye hata kujazwa Roho Mtakatifu. Yupo mtu mmoja antiaye hata karama na vipawa ndani yangu ambazo si vyangu, ni vyake yeye. Amen. Amen. Lazima tujue namna kuleta ushirika, ibada ya ushirika, ibada ya ushirika kanisani. Kwa ukiwa na hivi vitu lazima vichangamshe kanisa. Na hivi ukisha kuwa mshirika wa kanisa, unakuwa memba wa kanisa, mtu wa mahali pale kanisani. Kiongozi aliyekaribisha programu ya wageni aliuliza swali moja. Akasema, hebu niulize, utaenda kukaa hapa ama utaondoka? Si mlimsikia? Ha? Anahitaji hiki ushirika. Anamaanisha ushirika. Utakuwa mshirika wetu wa kushiriki hii ibada. Bwana asifiwe sana. Anataka kujua namna kutunza huyu mtu, hii roho aitunzeje? Hii roho itunzwe namna gani? Aitafute malisho gani? Awatembee namna gani? Ajue namna kuilinda namna gani? Ulinzi wake uwe namna gani? Anataka kujua. Kwa hiyo lazima washirika wanaoshiriki meza ya Bwana pia tuwe na Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Amena. Namba 4. Namba 4. Moto wa Roho Mtakatifu huleta karama na vipawa. Huleta karama na vipawa. Katika tulipokuwa kwenye kipindi kile cha wageni, kiongozi amesema kila mtu aleta mgeni amlete hapa. Akamshika. Lakini akasema kama kuna mwingine aliyekuja peke yake asimame. Si alisema hivyo? Si hivyo? Walisimama hawajasimama? Walisimama. Kwa nini? Kwa sababu wanajitambua uongozwaji wao na wa Roho Mtakatifu. Hawakusukuma wala hakuletwa na watu. Halafu kumbe aliyesimama ana huduma ndani ya kanisa. Akasema ninahitaji huduma, nitoe huduma. Huyu Roho Mtakatifu huleta huduma, huchochea. Bwana asifiwe sana. Akatuimbia hapa tukabarikiwa. Tena na mimi nimekuwa makini sana kwenye sifa na maabudu. Nikatamani kuruka navyo luka Bwana, nikashindwa. Askofu akaiga kitu anaruka akashindwa. Sijui nimemwangalia peke yangu ama na wewe nimemuona. Umemuona? Mbona hujaiga na wewe? Kuna karama zingine haziigwi. Ni za watu tofauti. Maana namna anavyoabudu, namna kujisikia kuabudu sivyo anavyojisikia. Lakini huyu Roho Mtakatifu huleta huduma za karama ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ambaye huwezi kumtambulisha mtu ama kumbembeleza bembeleza. Roho anapoleta moto ndani yako, hakuna mwingine wa kukuzuia. No. Roho akiwaka ndani yako ni zaidi ya moto unaofikiria wewe. Roho Mtakatifu anapoweka ndani yako ni zaidi unavyoelewa, ni tofauti. Ni tofauti. Ni bora uweze kuungua na moto kabisa wa makaa kabisa kuliko kuunguzwa na Mtakatifu. Anapoleta moto, utaambiwa usiku amka kahubiri Injili. Utaamka. Utaamka. Akikushika lazima ukubali. Bwana asifiwe sana. Hii ndio tunahitaji kanisani, Kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuwa na moto usizimike ndani ya maisha yetu, ndani yako na ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2:28.
Biblia inasema, umenijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako.
Bwana asifiwe sana. Anasema
Umenijulisha.
umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Huyu alikuwa ni mtume Paulo. Na huyo Paulo alikuwa ni msalitaji kabla hajapata Roho Mtakatifu. Tunamjua vyema. Kwa hiyo hapa anashuhudia njia zake za uzima, which means kabla hajawa katika njia hizi alikuwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo hii ni sentensi ya shukrani alikokuwa na kushukuru alipo sasa hivi, na akajaza furaha kwa uso wake. Bwana asifiwe sana. Lazima tutengeneze mazingira ya ushuhuda na kuweza kujua maisha yetu namna kubadilisha watu wengine katika kupitia tabia zao. Bwana asifiwe sana. Katika misingi ya kuhitaji Roho Mtakatifu, tutunze sana huyu Roho asizimike ndani yetu. Mungu wetu atusifie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa haya ni mambo manne. Lakini namba 5 inasema ni hasara ya kutokuwa na moto wa Roho Mtakatifu. Tutakwenda haraka haraka kulingana na mida yetu. Inasema hasara uweze kuipata pasipokuwa na huyu Roho Mtakatifu. Ikiwa Roho Mtakatifu huwezi kuleta moto usizimike ndani yako, unapokosa kitu gani kitatendeka? Kitu gani kifanyike? Hasara zipi unazozipata? Maisha gani unaweza kuishi? Hasara ya kutokuwa na moto wa Roho Mtakatifu. Tuangalie Mathayo 24:10.
Mathayo 24 mstari wa 10, Biblia inasema, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana.
Unaona sasa? Akishatoka Roho Mtakatifu mnaanza kugombana, unakuhesabia mwingine makosa kwamba amekosea bila kujua kwamba yule aliyeweza kutunza yule Roho Mtakatifu wa uvumilivu na utume hayumo. Mnaanza sasa kufanya nini? Mnaanza kukwazana na kusalitiana. Bwana asifiwe sana. Mnaanza kuikana imani, kusalitiana. Bwana asifiwe sana. Mnaanza sasa kuleta vikao kanisani. Unakuta wazee wa kanisa wanaanzia asubuhi mpaka jioni kusuluhishi watu, lakini suluhu hakuna. Yapo sio yapo? Yapo ama hayapo? Unakuta kwamba vikao vinashindikana kwa wazee wa kanisa, wanasema hili jambo mpaka askofu aingilie. Na askofu anaingilia, hakuna. Kwa nini? Msuluhishi mkuu wa kutengeneza usuluhishi hayumo.
Ameshatoka. Bwana asifiwe sana. Hayumo. Lazima tuweze kutafuta namna yote kutunza huyu Roho Mtakatifu. Ndio maana kichwa cha somo nimesema moto wa Roho Mtakatifu